Unahitaji huduma safi ya chakula na malazi uwapo mjini Tunduma? Nyati Village Inn na Nyati Grand Hotel ndiyo suluhisho la mahitaji yako. Ni hoteli safi na murwa kwa huduma za chakula na malazi pamoja na vinywaji vya kila aina. Ina ukumbi wenye nafasi ya kutosha kwa shughuli za harusi na mikutano. Ipo Tunduma mjini, mpakani mwa Tanzania na Zambia, mkabala na barabara kuu ya kuelekea Sumbawanga upande wa kushoto. Pia tunayo hoteli pacha ya Grand Hotel iliyopo Sogea, stendi ya Maroli mjini Tunduma. Ukiwa mjini Tunduma hauna haja ya kuhangaika kupata huduma za malazi na chakula. Tupigie kwa namba 0756712000 au kwa barua pepe adenyusufkionde@yahoo.com.
Maana bila hiyo urasimu upo tu na virushwa havitoki. Waswahili humo tunagongana wenyewe, hatuna hata aibu kwamba kuna watu wanataka viwanda, hilo halipo. Yeye anataka kabla hajaanza kiwanda akupe kwanza milioni 5. Rubbish. Tena ukimpata wewe bwana kamanda, wewe mwanajeshi, hatuwezi kurudia yale ya zamani, yale apigwe tu, lakini mburuze mpeleke mahakamani tena bila kuchelewa. Anachelewesha maendeleo ya watu. Ikiwepo viwanda, hakikisheni vyo ni vile vinavyotumia malighafi inayotoka kwa mkulima, kwa mfugaji, kwa mvuvi na watu wengine wanaofanana na hilo. Hapo mtamuokoa mwananchi wa kawaida na kumweka katika hali nzuri zaidi ya kupambana na adui mmoja anaitwa umaskini. Kwa hiyo hapa tulipo, msiogope, twende nalo, tuhakikishe limefanyiwa mpango mzuri, na kama alivyotangulia kusema, adui mmoja kwenye uwekezaji ni urasimu tu. Mnakuwa too bureaucratic. Jingine ni uadilifu. Mtu amekuja anatamani kuwekeza kwenye ardhi, wewe bwana, utakavyozungushwa kupata hiyo ardhi, wewe mchomekee tu milioni 2, kesho tu njoo mzee, barua itakuwa tayari. Ebo, umezungusha mwezi mzima kwa ajili ya milioni 2. Kwa hapa mkuu wa mkoa na timu yako, hakikisheni jambo. Ndio maana tulisuggest huko nyuma, bora kuwa hata na kakitu kanaitwa one stop center katika kila mkoa, kwamba mnakuwa na kadawati ambapo bwana ardhi yuko pale, mtu wa TRA yuko pale, sijui mtu wa nani yuko pale. Ukipata tu watu wanataka kuja kuwekeza, unaambia mwenyekiti, ndugu PINDA anakuja huko kwa ajili ya uwekezaji, kaeni chini, msikilizeni, turuke tutoke.
Kwa kuwa mjumbe wa kamati kuu upo hapa, mimi naomba kwako, rais wetu anakwenda spidi kali, tunaomba mupunguze baadhi ya madaraka kutoka kwenye mawizara na serikali kuu, mrudishe kwa mkuu wa mkoa. Hiyo nchi haiwezi kwenda. Kwa sababu huyu bwana hata akipata wawekezaji lazima vibali vikatoke Dar es Salaam. Havipatikani, havitatoka, mimi nakwambieni na uzoefu huo. Urasimu unatisha. Rais anafanya kazi peke yake, mpaka afoke ndio watu wafanye. Nchi haiwezi kwenda. Hawa wametengeneza kongamano, mnaona maandalizi hapa ni ya kitaifa, hapa ni maandalizi ya kitaifa, lakini utekelezaji nani ataamua? Mtakwama tu. Mkitaka huyu bwana mdogo alikuwa anasema habari ya lango kubwa hakupata eneo mjenge mpaka mamlaka yatoke nje. Naomba mjumbe wa kamati kuu na mdogo wangu waziri upo hapa, tusaidieni, punguzeni baadhi ya madaraka, gaweni huku, nchi ni ile ile. Sisi kwetu kule Ufipa hata Wanyiha, mimi kwa asili ni Mnyiha, bibi yangu natoka na Mgara na anatoka Ugara, babu yangu natoka kule Ihanda. Wafipa wanasema hivi, yazu ya mukulu ili itwi inkwi nutwalo ulionga. Manake kwa nini watumwa mnagombania mzigo mkubwa wa kuni wakati nyumba mnakopeleka ni hiyo hiyo? Ndio kwa sababu mwana hekima moja alikuwa anatembea akakuta watumwa hawa wawili, mzigo mmoja wa kuni ni mkubwa sana, mwingine mdogo. Sasa wale wanagombana, ila wanagombania ule mzigo mkubwa. Akasema mnapeleka wapi? Wakasema tunapeleka kwa Sultani Muhammad. Akasema sasa sikilizeni, tumieni akili. Wewe beba huu mzigo mkubwa, utakushinda huo. Ukifika hapo na huyu atakupokea, mtafikisha yote. Wakafikisha wote, wakapata sifa pamoja. Weza kutusaidia kuleta maendeleo ni uamuzi mliofanya juzi wa kuwa na benki ya maendeleo ya wananchi.
Benki za hawa jamaa ya makaa hapo sio conducive to farmers. Hawawezi kusaidia hawa. Labda watu walime bange ndio walipe ushuru wao. Hakuna duniani mkulima aliendelea bila mkopo, lakini Tanzania haiwezekani. Hata benki iliyoanzishwa ya kilimo bado haijawa mkulima, bado haijawa mkulima. Ukombozi wetu ni kuwa na benki yetu, community bank ya kanda yetu wenyewe, na baadaye iwe na matawi katika kila mkoa. Tutawakomboa wakulima. Mimi bahati nzuri, kutokana na majaliwa mliotujalia nyinyi, nimetembea duniani na mikoa yote niliyofanya kazi, ndugu PINDA shahidi. Mimi nilikuwa mwenyewe mkuu wa mkoa, naanzisha mfuko, natafuta ujanja na kukopesha wananchi. Siku mkitaka nitakuja kueleza. Nilikuwa nakopesha matrekta mimi mkuu wa mkoa, na nina mfuko wangu wa kukopesha matrekta. Ni mbinu tu. Na nilikuwa nawatumia CRDB, lakini interest kwa mkulima wao nawapa 2% kwa ajili ya gharama zao, 6% ndio inakuwa kuunganisha 8. Mkulima atakopa. Mageuzi ya kweli duniani kwa mkulima ni mikopo nafuu. Hata viwanda, huwezi kujenga kiwanda ukalipa riba ya asilimia 17. Mimi nilipojenga kiwanda, serikali iniwezesha tukafanya interest ya 6.8%. Zaidi ya hiyo huwezi katika dunia leo.
Maridadi Shop
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street, karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike
na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.